Manula azua hofu kambini Simba. Kipa namba 1 wa Simba Aishi Manula amezua hofu katika kambi ya timu hiyo baada ya kujikata na kioo wakiwa vyumba vya kubadilishia nguo kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza juzi Jumapili. Manula alijikata na kioo hicho wakati timu hiyo ikijiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Geita Gold uliochezwa juzi Jumapili uwanjani hapo na kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Sport Extra, Manula alijikata na kioo hicho mkononi dakika chache kabla ya mchezo dhidi ya Geita Gold. Mtoa taarifa huyo alisema baada ya kipa huyo kujikata haraka, kocha mkuu wa timu hiyo Mhispania Pablo Franco alifanya mabadiliko kwa kumuingiza kikosini Beno Kakolanya. Na nukuu, dakika chache kabla ya kuanza kwa mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, Manula aliumia mkono baada ya kukatwa na kioo katika chumba cha kubadilishia nguo. Manula aliwasili uwanjani akiwa kwenye orodha ya wachezaji wanaocheza mchezo huo. Baada ya kuingia katika chumba cha kubadilishia nguo, akaangukiwa na kioo ambacho kilivunjika baada ya kuegemewa na mashabiki waliokuwa nje ya chumba hicho. Tayari Manula amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Tutaendelea kuwajuza hatua kwa hatua ya maendeleo yake wakati tukijiandaa na mchezo wa dabi dhidi ya Yanga, alisema mtoa taarifa huyo. Pablo alithibitisha hilo kwa kusema kwamba na nukuu, ni kweli Manula aliumia tukiwa uwanjani, lakini hivi sasa anaendelea vizuri, hivyo huenda akawa sehemu ya mchezo wetu ujao wa dabi, alisema Pablo Franco. Jumamosi hii Yanga itacheza dhidi ya Simba katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaochezwa uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza.